Ananitesa au sababu ya umasikini wangu, umasikini wangu. Alosema mapenzi pesa, ananitesa au sababu ya ndugu zangu.
Kaka, mi sioni dalili zote za kumpata dada. Lakini kaka, mi nawazo, unajua tuende kituo cha polisi tukaripoti ili tuongeze watu wa kumtafuta. Mi naona peke yetu hatuwezi kabisa.
Kafungue. Nenda kafungue. Sikiliza. Kafungue sawa? Kafungue.
Ndo mwanaume tu tusikie. Nenda.
EMOTION, EMOTION, EMOTION.
Je, kuna kitu bado hujafahamu? Chia haitakiwi kwenda polisi. Akienda kwenye mikono ya polisi atahojiwa, ataulizwa kila kitu kinachoendelea. Lakini mi naona kuna kitu bado hujakifanya. Lakini tuende kwa rafiki yake, atakuwa nafahamu kila kitu kinachoendelea. Okay, funga mlango.
Kulikoni vi? Mbona unaonekana kama huko ulikotoka sio kwema? Nini shida?
Mama mdogo.
Mama mdogo kafanya nini? Kakupiga? Kakufukuza? Nielezee nikuelewe rafiki yangu.
Kuna watu leo wamekuja nyumbani na kumchukua mama mdogo, na inavyoonekana ni mama mdogo kwamba ametekwa, lakini mimi na wasiwasi na Miki.
Kwani nyie mnafahamiana? Na wewe Miki ndo nani? Wewe kwa nini umekimbilia ndani kwangu sasa?
Hello mpendwa, nadhani sasa umeelewa nini tulichokuwa tunakimaanisha.
Kama unamhitaji mama yako mdogo akiwa salama, nahitaji majibu yangu haraka sana iwezekanavyo. Oh, na nitamwachia mama mdogo wako akiwa salama kabisa.
Nadhani umeelewa sasa nini nilikuwa namaanisha. Haya yote sababu ni wewe. Isingekuwa wewe, haya yasingetokea.
Nadhani mimi ndo mlengo. Sina budi kujipeleka mwenyewe ili mama mdogo wako awe salama. Bado huyu tunayemzungumzia hapa ndio yule mwanaume ambaye alihitaji kunioa, lakini mimi sina hisia naye kabisa.
Sikia, mi naona hamna haja ya kujipeleka. Yesi ametumia nguvu, sasa acha si tutumie akili. Najua cha kufanya.
Emotion, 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 emotion.
Kaka, binti mwenyewe ndio huyo hapo, mamake mdogo na rafiki wa mpenzi wangu.
Sogea hapa wewe. Hivyo unajipenda wewe? Okay, wapigie watu wa transfer service tujue kama kasafiri au la.
Habari, kwa majina anaitwa Miki.
Habari, unaongea na mtu wa transfer service. Karibu nikusaidie.
Sawa, kuna binti amepotea anaitwa Chimpai. Kwa mujibu wa wafuatiliaji wamesema kwamba amesafiri. So mimi nimepiga simu ili nijue amesafiri kuelekea wapi.
Ndiyo, kwa mujibu wa listi ya wasafiri anaonekana Chimpai amesafiri, lakini mpaka sasa hatujafahamu wapi kaenda, kwa sababu alikata tiketi lakini gari aliyopanda tofauti na tiketi aliyokata, hivyo tumeshindwa kufahamu hapo alipo. Naomba nikusaidie kitu kingine. Nashindwa kutambua chaguzi lako, nikusaidie habari gani? Sasa tunaomba kipindi kingine uweze kushiriki na sisi transfer service inapotokea shida yoyote.
Kaka, Chimpai ametoweka, hayumo humu mjini tena.
We binti wewe, unaipenda nafsi yako? Unaipenda nafsi yako? E, toka hapa, toka nje!
Macho yangu juu, naiona taswira ndoto zako. Alosema mapenzi pesa, ananitesa, au sababu ya umasikini wangu, umasikini wangu. Alosema mapenzi pesa, ananitesa, au sababu ya ndugu zangu, ndugu zangu. Sawa, nimeamini bali kikulacho kinguoni mwako. Sawa, nimeamini, nimeamini, sababu ya emotion, emotion, emotion ndo ya kwenye nitesa. Emotion, emotion, emotion ndo ya kwenye nitesa. Sawa, nimeamini, nimeamini.
Mbona umerudi mapema leo? Na sio kawaida.
Siku ya leo ilikuwa special sana kwa ajili ya Vijat, lakini pia wewe Chi. Ni siku nzuri ambayo ilikuwa imepangwa ya mimi kuwapatia uhuru.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Asante sana Badi, na nashukuru sana kwa sababu mamdogo wangu amerudi nyumbani akiwa salama kama ulivyoniahidi.
Badi, umewezaje na umefanya nini hasa?
Niliahidi kukusaidia na nimefanya hivyo sasa Vijat, lakini sio kwako tu, hata kwako Chi. Ishu ni kwamba kuanzia sasa mko huru kabisa, hamna mtu yoyote yule atakayewafuatilia. Kikubwa kwako Chi, hakikisha hamna mtu yoyote yule anayekuona.